Baada ya muda fulani tutaweza kujiunga na Samuel Nathaniel Sasali ambaye nilizungumza pale asubuhi kwamba tutaweza kujiunga naye kutokea Dodoma tuweze kujua kuna nini, lakini kwa sasa hebu tuende tukatazame shuhuda ambazo nimekuchambulia kwa wiki hii kupitia kwenye huduma ya mtumishi wa Mungu Inuka Uangaze Mtume Mwamposa. Wakati huo nikiweza kumtafuta Samuel Nathaniel Sasali ili tuweze kuzungumza naye mawili matatu. Jose mwana hapa, naomba unisaidie tuanze na shuhuda ya kwanza hapa ya huyu dada ambaye imesisimua kidogo. Tuanze na dada huyu ambaye anasema kwa miaka kadhaa alikuwa aliugua HIV na alimwamini Mungu na Mungu akamponya. Alafu tutaanza kutazama shuhuda nyingine ya binti na tutaweza kutumiza shuhuda kama nne hivi, wakati tukiweza kuwasubiri kina Samuel Nathaniel Sasali tuweze kujiunga nao kutoka kule Dodoma. Twende kazi Jose mwana hapa. Kia huyo dada ni dada ambaye alikuwa ameugua HIV kwa muda mrefu. Nataka nikwambie tuwe mtu ambaye anatazama Chomoza Clouds TV, muamini Mungu, hata kuna siku moja tatizo lako nalo litakuisha, kwa sababu Mungu ni Mungu, hajibie kwa wakati na kwa wasaa na kwa majira yake. Kwa hiyo usikate tamaa, inuka wapo uliko uweze kwenda kwa huduma ya mtumishi wa Mungu Mtume Mwamposa ili uweze kuhudumia. Hebu tuende tukamwone huyu kaka ambaye ana ushuhuda unasisimua sana, atoa misumari, ilikuwaje? Hebu tuende ukasikie. Amini kwamba Mungu anaweza kufanya. Hii ni huduma mtumishi wa Mungu Mtume Mwamposa, bulldozer.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu wa madhabahu hii tena.
Ndio.
Nilipotoka hapa mwezi mmoja na siku 10, siku ya leo, nikaenda nyumbani Kagera Bukoba.
Aha. Ndio.
Nikiwa naangalia televisheni, siku ilikuwa Jumanne, siku ya Jumapili fuata tarehe 7. Nilikuwa naangalia Channel 10.
Aha.
Katika kuangalia Channel 10 pale pale nikasikia tumbo langu linawasha. Sasa nikajiuliza tumbo la nini, lakini sikuwa na tatizo lingine. Lakini hapo hapo nilikuwa naangalia na mwanangu Klaudia. Hapo hapo mwanangu akaanguka chini, baada ya kuanguka chini akazimia na akiangalia TV.
Akiwa anaangalia TV.
Na mimi wakati wanaendelea kutoa ushuhuda hapa, mimi basi tumbo langu likazidiwa, nikaenda haja kubwa. Kwenda haja kubwa nikajisaidia, misumari ikiwa inang'ara.
Ushuhuda, ushahidi. Jamani, sasa amejisaidia anabeba. Ndio. Miwili.
Ni hii hapa. Na mwanangu baada ya hapo, mimi baada ya kujisaidia misumari nikatoka, nikakuta mwanangu amegaragara. Nikatafuta maji na mafuta nikampaka. Baada ya akazinduka, nikamuuliza ulikuwa wapi, akasema hajui.
Huyu ni mwanao.
Mwanangu
Mwanao. Ulikuwa wakati TV inaendelea kuhubiri kwenye TV
Wakati siku ya Jumapili, manake sisi tunakuwa tunasubiria Channel 10 angalau kwa dakika 30 tu tunaipata.
Channel 10. Ndio, ndio.
Basi kale time inaanza, huyu mtoto akawa pale pale na wengine. Basi mimi nikakaa pale na nimesubiria kupata neno. Basi baada ya wewe kuanza, wakatoa ushuhuda. Baadaye mimi ndio tumbo likaanza. Baada ya linaanza kusokota.
Linauma. Lilikuwa linaumaje?
Nikasikia tumbo linasokota, kwa nini? Basi nikajitahidi. Baada hapo nikaona yule mtoto anaanguka na mimi ndo tumbo linaendelea. Basi mimi nikaenda chooni kule kwenye haja, nikatoa misumari hii.
Ukaona inatoka misumari kabisa.
Yani hii ikiwa inang'ara,
Miwili. Inang'aa.
ilikuwa inang'aa. Basi nikachukua hiyo hatua nikarudi. Basi hapo nikachukua misumari ile nikaiweka vizuri, nikarudi nyumbani.
Baba, wakati unajisaidia ulisikia kabisa inatoka kwenye mwili wako inadondoka chini.
Yani imeshadondoka mingine, ndo nikawahi hii.
Haikuwa miwili.
Haikuwa miwili, ilikuwa ni misumari mingi.
Na wewe kabla ya misumari hiyo ulikuwa unateseka na nini kwenye mwili?
Mimi katika misumari hiyo kwanza kabla ya misumari mtume nilikuwa na madeni.
Kabla ya misumari hiyo kutoka.
Oho, nilikuwa na madeni.
Ulikuwa na madeni
Nilikuwa na sakamwa kila kona.
Kila kona.
Lakini Mungu akasaidia mpaka sasa hivi najisikia huru, na ndio maana nimepata uwezo wa haraka sana kuja kushuhudia.
Ni nani amekuponya? Yesu.
Yesu amenikomboa na kuniponya.
Baraka ziwe juu yako.
Kuna vitu vingine unajua katika hali ya kawaida huwezi kuamini, yani unaweza kuhisi hivi vitu vinatungwa. Ndio maana nimesema mtumishi wa Mungu Mtume Mwamposa, natamani nipate mtu mchungaji ambaye ataweza kutuelezea yani inavyokuwa inakuwaje. Natamani wiki ijayo nipate hata basi Mtume Mwamposa unatutazama hapa, sio umlete hata mchungaji msaidizi. Kweli tulikuomba kipindi cha corona au ukasema utakuja, lakini sasa corona imeisha na unajua vitu vingi vinakubana. Tupe basi mtumishi ili at least tuwe tunauliza maswali mengi kuhusiana na hivi vitu. Lakini nataka nikwambie hiyo haikuishia hapa. Twende tukatazame shuhuda nyingine kutoka kwa huyu mtu.
Na Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nasumbuliwa na tatizo la kansa.
Ulikuwa unapaa?
Tatizo la kansa kuanzia mwaka 2015.
Ndio.
Nilifanywa operation katika hospitali ya rufaa Bugando Mwanza.
Aha.
Baada ya pale sampuli ile ikatumwa TMJ. Kipimo baada ya kutoka majibu ikaonekana bado nina tatizo. Nikapewa rufaa ya kwenda Ocean Road kwa ajili ya tiba ya mionzi. Nikapata mionzi 25. Nikakaa muda 2008 hali ikawa ngumu.
Bado kansa ikawepo.
Ndiyo.
Aha.
Basi tumbo likajaa. Halafu ini likajaa tena kwa 17%. Baada ya kwenda Muhimbili wakaniambia pafu limejaa maji kwa 85%, natakiwa nimiminwe maji. Waliniwekea mpira mle kwenye mapafu kwa muda wa miezi 4, nimelala pale Muhimbili. Nimekaa mle miezi 4, nikatoka kidonda hakiponi, nikarudishwa kule Ocean Road. Akaniambia kansa imeenea maeneo mengi, kwenye mapafu, kwenye ini, hakuna namna ya kuniponya tena. Akamuita mume wangu akasema, wewe ninakuita ili uweze kwenda kumjenga kisaikolojia, mrudi nyumbani Morogoro mpaka hapo Mungu atakapomchukua. Nikakumbuka neno lako Mtume, ulisema kwake yeye aminie hakuna linaloshindikana.
Ndio.
Nikainua imani, nikapiga kambi Dar es Salaam.
Ukapiga kambi.
Kila kongamano niko hapa. Juzi nimeenda Ocean Road kupima. Kwa kweli kwa neema ya Mungu afya imetiki.
Nini?
Nimepona.
Umepona?
Ndio.
Kansa ilikuwa wapi? Mwili mzima?
Mwanzo ilikuwa kwenye ziwa, nikafanywa operation.
Aha. Ndio.
Baadaye ikaenea eti kwenye mapafu, kwenye ini, mara figo, yani kote ilikuwa imeenea.
Ndio.
Waliniambia mume wangu anirudishe nyumbani.
Aha.
Niko kwenye stage ya mwisho, hakuna uwezekano tena wa kupona.
Nyumbani wapi? Morogoro.
Morogoro.
Aha.
Na mimi nikasema Morogoro siendi, nitapiga kambi Dar es Salaam kwa Bulldozer Mwamposa.
Hai. Aha. Ukasema nakataa kwenda kufa Morogoro.
Nilikataa kwa jina la Yesu.
Sasa baada ya uponyaji na ulivyo umeenda kupima lini?
Nimeenda tarehe 2 hivyo vipimo.
Nini kimetokea?
Kila kitu kiko sawa kwa neema ya Mungu.
Kansa haipo tena.
Haipo.
Nawe pokea kwa jina la Yesu. Mungu mwema, asante kwa ajili ya rehema zako na uponyaji wa mwanamke huyu. Asante kumponya, asante kwa kuitazama imani yake. Amen.
Haya, nakushauri ndugu yangu ambaye unaumwa na unajua kabisa hauna uwezo kabisa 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 wa kujitibia. Ulipofika umekaa hapo umesema basi Mungu kama ya kupendeza nipumzishe. Nataka nikutie moyo. Chukua nafasi ya kuweza kwenda kwa mtumishi wa Mungu Mtume Mwamposa. Usisikilize maneno ya wanadamu. Wanadamu ni sawa, watakwambia kwamba kuna 1 2 3, lakini imani yako inaweza ikakuponya hapo ulipo. Hapo kwenye kitanda ambako unateseka muda huu, unaweza ukanyanyuka tena na ukamtukuza Mungu. Msikie huyu dada ambavyo alivyokuwa anasema kwamba kansa ilitembea mwili mzima, ilifika tu hatua ya kumwambia 1 2 3. Twende tukamwone ushuhuda ya mtu mwingine tena.
Kwa jina naitwa ni Frida Chibago. Nimekuwa nikiteseka na sukari ndani ya miaka 6.
Miaka 6.
Miaka 6 nimeteseka na sukari, pressure ikawa haishuki, iko 30, 28.
Ndio.
Nilikuja kwenye maombi ya mtu mmoja mmoja Jumanne ya mwezi wa 5.
Aha. Aha.
Nikawa nimeandika maombi yangu, ukatuombea, nikaendelea kutumia mafuta.
Ndio.
Nikamsihi Mungu, mbona Mungu mimi watu wanapona, wanapona na mimi naomba nipone. Hizi dawa nimechoka kutumia, haya ni magongo nayatupa. Kwa kweli kuanzia siku hiyo sijanya dawa. Tarehe 28 mwezi huu wa 5 nimekwenda kupima iko 6.3.
Pigia Yesu makofi. Ulikuwa na sukari na kuwa ngapi?
Ilikuwa inakuwa 28, 30, 22.
Nani alikuambia uje hapa?
Mimi nilisikia kwenye redio, nikachukua hatua, nikaja, nikahudhuria.
Mtu ambaye naye alikuwa anaumwa na sukari kama vile ambavyo umesikia. Mimi sidhani kama nina la ziada. Ninachotaka nikwambie tu, karibu kwenye huduma mtumishi wa Mungu Mtume Mwamposa, Inuka Uangaze, ili Mungu aweze kukuhudumia. Na nakupromise wiki ijayo nitajitahidi niweze kuwepo na mtumishi wa Mungu hapa yoyote, kwa sababu kuna kitu ninakikosa hapa, kuna maswali ambayo natamani niwe nauliza, kwa sababu wao ndio wanakuwepo katika madhabahu hiyo ya Inuka Uangaze.